Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Tunapenda kuwashukuru sana shirika la Water for Africa, hasa sisi katika halmashauri ya mji wa Mafinga wametusaidia mambo mengi sana. Kwanza kabisa tulipoomba watusaidie maji katika hospitali yetu ya Mafinga, kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Pamoja na kuwa ilikuwa inapata maji, lakini mfumo ule ulikuwa mara nyingine maji yanakatika. Sasa wakatuchimbia kisima kirefu, kwa hiyo permanently tunao maji. Lakini ninapozungumza hapa, mmeona kwenye shule hii ya watoto wenye mahitaji maalumu, sio tu kwamba wametuchimbia kisima kirefu, lakini pia wametufungia mfumo wa maji ya moto ili watoto waoge maji ya moto, kwa sababu ni watoto wenye mahitaji maalumu, wenye ualbino, wenye ulemavu wa akili na wenye uono hafifu. Lakini kama vile haitoshi, katika kijiji cha Ugutu wametuchimbia visima vitatu katika zahanati ya Ulole, zahanati ya Kisada, Itimbo wameturekebishia visima, Changalawe Sekondari wamekamilisha kuchimba kisima. Kwa hiyo kikweli wamekuwa ni msaada mkubwa ambao hauelezeki katika yale maeneo ambayo walikuwa yana uhaba wa maji. Mfano mzuri ni hapa, lakini pia pale hospitali ya wilaya ambayo inategemewa sio na Mafinga tu, inategemewa na halmashauri ya Mufindi, inategemewa na Mbarali, inategemewa pia na watu kutoka mpaka Mlimba. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa ndugu zangu hawa Water for Africa na kwa wananchi wa Mafinga, ninachoweza kusema Mungu awabariki sana. Sisi wajibu wetu ni kuwaombea ili waendelee kuwa na moyo wa kujitoa na kujitolea zaidi, sio kwa wana Mafinga tu, hata kwa watu wengine.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa na afya njema. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu kwa Water for Africa kwa kutuletea mradi huu katika shule hii ya Makalala pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru huu mradi umekuja wakati muafaka, hasa tukizingatia swala zima la kampeni ya unawaji wa mikono kama inavyosisitizwa na serikali yetu. Watoto wetu sasa tuna uhakika watanawa mikono wakati wote, na hii itatusaidia kwenye kupunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu wataalamu wa afya wanatuambia kwamba magonjwa, kwa mfano magonjwa ya kuhara, unawaji wa mikono unapunguza maambukizi ya magonjwa ya kuhara kwa 50%. Kwa hiyo kutokana na mradi huu tuna uhakika kabisa kwamba tutakuwa tumewakinga watoto wetu kutokana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya kuhara na sasa hivi ugonjwa huu wa korona kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini pia naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe ombi. Tunashukuru tumefungiwa mtambo wa kuchemshia maji kwa bweni la watoto wa kiume, na sasa hivi tunajenga bweni la watoto wa kike liko karibu kukamilika. Tunaomba kama watakuwa na uwezo, kama hali itawaruhusu, basi watukumbuke na kwenye watoto wa kike ili waweze kupata na wao huduma ya maji ya moto. Baada ya kusema haya, nashukuru sana.
Wanafanya kazi. Na mimi nisipowashukuru hata kwenye kata yangu tu wamechimba visima vitatu. Nawapongeza sana. Nategemea suni wanachimba sekondari. Mzee kwetu hata mota tumenunua na matengi tumeshanunua, tunasubiri kuchimbiwa nini? Hiyo nilikuwa nachomekea tu kidogo. Mambo yataenda vizuri. Lakini tuwashukuru hata kwa eneo kama hili. Shirika lenu ni la kidini. Mimi naamini hapa mmeweka sadaka kubwa ambayo Mungu anaiona. Watu wengi wanapona kwa kutumia, huu ndio uinjilisti. Mmefanya mahubiri makubwa sana kuwajali hawa watoto wetu wenye mahitaji maalum. Na muendelee kuwa na moyo huo. Kama alivyosema mkurugenzi, unapochochea karama yako zaidi ya kuongeza hata kwenye bweni la wasichana, manake Mungu anakusogeza jirani zaidi na ufalme wa mbinguni.
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kushukuru Kwa tendo kubwa ambalo tumefanyiwa na ndugu zetu hawa wa Water for Africa. Tumepokea maelekezo mengi kuhusiana na utunzaji wa mradi huu, na kwa kuwa mimi ndio mwalimu mkuu wa walimu wakuu, basi nitajitahidi kuhakikisha natembelea haya maeneo na kuona kweli tunatunza ili kusije kukatokea uharibifu. Lakini pia na mimi nizidi kuwaomba pia wenzetu wa Water for Africa kama ambavyo viongozi wameomba, tuna vyoo kule pia vya matundu 24 lakini havina maji. Wanafunzi wanabeba maji kwenye ndoo ambayo huwa hayatoshelezi. Na tuna bweni lile kama waliposema viongozi, basi msituchoke pale ambapo tutakuja kuwaomba zaidi na zaidi, basi mtupokee tu. Lakini pia nishukuru kwamba haya yote yasingeweza kutendeka kama sio ushirikiano mzuri wa chama na serikali. Viongozi wetu wa chama wamekuwa karibu sana na sisi, na viongozi wa serikali pia wamekuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo tumepokea maelekezo yao na ndio maana tunaweza pia kuonekana na kuweza pia kusaidiwa kutokana na wenzetu kutushika namna hiyo. Kwa hiyo tuzidi kuomba Baba, huko tunakwenda kwenye mabadiliko ya uchaguzi, basi Mungu ajalie hii hali izidi kuwepo. Wale viongozi wetu wa chama ambao tulikuwa nao, Mungu ajalie ikiwezekana warudi, na wale wa serikali tunajua wapo, wasibadilishe badilishe tena, maana sasa si ikawa ni kupanga safu. Unashangaa Jamhuri David anaambiwa sasa akahudumie kule kwao tena huku tena tunamkosa. Tuombe Mungu abaki ili mambo yazidi kuwa mazuri.
Naitwa Jamhuri David William, mkuu wa wilaya ya Mufindi. Nachukua nafasi hii kuipongeza sana shirika la Water for Africa kwa kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanya wilaya ya Mufindi. Shirika hili limefanya kazi kubwa sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Mufindi, jimbo la Mufindi Kusini, lakini baadaye kupitia kwa Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini, basi wamekuja hapa Mafinga na tunaendelea kufanya nao kazi ya kutoa huduma za maji kwa wananchi. Wakati shirika hili linakuja hapa, upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Mafinga ilikuwa ni asilimia. Lakini niseme tu ndugu zangu, juhudi hizi za Water for Africa hazikuja zenyewe. Water for Africa wangeweza kupita wakaenda Njombe, wangeweza kupita wakaenda Makete, wangeweza kupita wakaenda mpaka Mbeya. Lakini hizi juhudi za kuwaleta Water for Africa hapa Mafinga mjini, shukrani za pekee ziende kwa mbunge wetu Cosato Chumi. Yeye baada ya kuona hili shirika linafanya kazi nzuri maeneo mengine, kwa juhudi zake na urafiki wake alio nao na watu wa Australia na serikali ya Australia, alitumia hiyo nafasi kutoa ushawishi na kuwaomba waje Mafinga mjini. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kufanya kazi nzuri sana ya kuunganisha jimbo lako la Mafinga mjini na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwepo Water for Africa. Na hiyo ndiyo kazi ya mbunge nje ya bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, umetutendea haki na umetufanyia jambo jema sana. Ndugu zangu, wakati leo hii tumepata maji, lakini hatujapata maji ya baridi tu, tumepata na maji ya moto kwa ajili ya watoto wetu. Tumepita pale bwenini, tumeona mitambo iliyofungwa. Ni mitambo mikubwa mno ambayo imechukua fedha nyingi, karibu shilingi milioni 11 nimeambiwa hapa. Naomba hiyo mitambo pamoja na miundombinu itunzwe vizuri. Mimi kwa kweli nitasikitika sana nikija hapa nikakuta yale mabomba mazuri yanayong'aa yanazagazagaa chini yameshasambaratika. Kwa hiyo naomba uongozi wa shule, mwalimu mkuu uko makini sana pamoja na wasaidizi wako, mama yule mama matron uko makini, tunzeni hii miundombinu ili iweze kudumu zaidi. Lakini pamoja na hayo, tuhakikishe haya maji vile vile yanafikia watoto wengi zaidi. Tumeona kuna vyoo kule ambao vilijengwa kutokana na mpango wa EP4R. Vile vyoo vinahitaji maji. Mkurugenzi, kaa uangalie uwezekano wa kupeleka maji kwenye vyoo vile. Tunaweza tukapeleka maji, Lakini tusipoyatumia haya maji ni bure. Ndugu zangu, tuyatumie haya maji ili kuboresha afya zetu. Sasa hivi tuna janga la ugonjwa wa korona ambalo linahitaji tu wananchi au watoto waweze kunawa maji na sabuni ili kujiepusha na janga hili. Ni shule pekee katika mkoa wa Iringa ambao umepokea fedha nyingi sana za serikali pamoja na za wadau ambazo zinakaribia milioni 600. Shule ya msingi haijapata kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa upendeleo wa pekee kwenye hii shule, ambayo kupitia hii shule sio tu inaakisi mahitaji ya wilaya yetu ya Mufindi na mji wetu wa Mafinga. Hii shule sasa inakwenda kuwa shule ya kitaifa, na nimeambiwa sasa kuna mpango sasa wa kuanzisha shule ya sekondari ya mahitaji maalum hapa hapa. Hiyo mipango iendelee kwa kasi ili huduma kwa watoto wetu hapa Mafinga na Tanzania nzima ziweze kutolewa hapa shuleni Makalala. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kushukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanayotekelezwa hapa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa wilaya yetu inasimamiwa na ndugu yetu hapa Comrade Daudi Yasini. Na ndio maana nilipomwambia angalau aongee kidogo akasema, mimi naangalia. Kuna siku nitakuja na kamati ya siasa kukagua. Kwa hiyo nikushukuru sana Chama cha Mapinduzi, mmetusimamia vizuri, mmetushauri vizuri, mmetuelekeza vizuri. Endeleeni kutusimamia na sisi tunasema hatutakiangusha chama chetu cha Mapinduzi, hatutamwangusha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wetu.
Mimi kwa jina langu naitwa Nestori Hosea Sanga, ni meneja wa shirika la Water for Africa. Shirika la Water for Africa linafanya kazi katika mkoa wa Iringa, katika wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa vijijini. Na sasa tunakusudia kuweza kupanua miradi yetu, kuweza kusaidia pia maeneo ya Kilolo katika wilaya ya Kilolo. Leo tuko hapa kwenye mradi ambao umejengwa na shirika la Water for Africa kwa kuchimba kisima kirefu na pia kufunga pampu ya umeme na kuweza kusupply maji kwenye shule hii ya watoto wenye mahitaji maalum hapa Makalala. Hii shule tuliweza kupokea taarifa yake kuwa iko na matatizo makubwa ya maji kutokana na idadi ya watoto ambao wanaishi mahali hapa. Na sisi tulivyojiridhisha kwa kufuatilia mazingira ya halisi, tukaona kweli pana changamoto kubwa kutokana na vile watoto hawa wenye mahitaji maalum walivyo na changamoto hiyo. Wengi wao ukiwaona na walimu wao wanakuwa na mzigo mkubwa kutokana na vile ambavyo saa nyingine wanajichafua. Kwa hiyo wanalazimika kuweza kupata changamoto kubwa ya maji, kuweza kuwaosha ili waweze kuwa safi. Shirika la Water for Africa lilivyoona shida hiyo, liliweza kuchukua jukumu la kuweza kusaidia. Tukachimba kisima kirefu mahali hapa kwenye shule hii na kufunga pampu, na baada ya hapo tukagundua ya kwamba kuna changamoto ya maji, kwamba watoto hawa wanaoga maji ambayo ni ya baridi. Kwa hiyo tukalazimika kuweza kufunga mfumo wa uchemshaji wa maji kutumia solar system. Wito wangu mkubwa kwa wananchi pamoja na kwa wanafunzi wanaozunguka kwenye eneo hili la shule, waulinde huu mradi na kuutunza vizuri, kwa sababu utawasaidia. Ukiona ukweli ni kwamba wafadhili wanakuwa wamesaidia, lakini ukweli wa huu mradi unamilikiwa na shule husika na wanafunzi ndio wanufaika wakubwa. Kwa hiyo wakiutunza vizuri utaweza kutumika kwa muda mrefu zaidi.